Wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewataka viongozi wa dini zote kutambua dhamana walionayo juu ya swala zima la amani nchini Tanzania na kuhakikisha kuwa amani hiyo haivurugwi na wachache na kwa gharama yeyote. Aidha, amewataka viongozi hao kuwaunganisha waumini wa dini zote mbili bila kujali imani ili kuhakikisha taifa linapita salama katika kipindi hichi chenye mambo mazito ya kitaifa ya katiba mpya na uchaguzi mkuu. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Kwenye tukio la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa waumini wa dini ya Kiislamu, Balozi Iddi anasema pamoja na waumini wa dini zote kubeba jukumu hilo, Waislamu wenyewe nao wana nafasi kubwa katika kufikia azma hiyo.
Ingawa tunashuhudia baadhi ya watu wabaya wakijaribu kuitia dosari kwa matukio ya kuwadhuru watu wengine, kufanya vurugu za hapa na pale, hata kutotii sheria za nchi. Sisi watu wa aina hiyo tuwakatae, kwa sababu wanataka kuipeleka nchi yetu pabaya. Nyinyi viongozi wa dini mna wajibu mkubwa wa kusaidiana na serikali juu ya mambo haya ili kuweza kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu.
Awali, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salim amesema hakuna sababu ya Waislamu kushindwa kutimiza nguzo hiyo yenye thawabu kubwa mbele za Mungu.
Kwamba mwezi tutakaopokea ni mwezi mtukufu mno, ni mwezi ambao tunatakiwa tujiandae. Kufunga ndani ya mwezi huo ni wajibu bilkitabi wa sunna wal ijma. Kufunga ni lazima kwa kila Muislamu, si jambo la khiari. Kuna watu mheshimiwa, ukifika mwezi kama huu, kuna wengine hujitia vidonda vya tumbo wasivyo navyo, wengine hujitia maradhi kadha wa kadha ili kukwepa Ramadhani. Huo ni wajibu bilkitabi wa sunna wal ijma. Kufunga ni lazima kwa kila Muislamu, si jambo la khiari. Kuna watu mheshimiwa, ukifika mwezi kama huu, kuna wengine hujitia vidonda vya tumbo wasivyo navyo, wengine hujitia maradhi kadha wa kadha ili kukwepa Ramadhani.
Katika hatua nyingine, Umoja wa Wataalamu wa Kiislamu nchini nao wamekuwa na mkutano wa siku moja jijini Dar es Salaam ambao pia ni sehemu ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kujadili kwa mapana umuhimu na changamoto zinazokabili ndoa hivi sasa.
Kuna mambo kama haya zinazoitwa haki za binadamu za ndoa za jinsia moja. Ni namna gani basi sisi kama Waislamu tunaweza kukabiliana na changamoto kama hizo kwa kuwafunza watoto wetu waweze kujua kwamba utu wa mwanadamu unapatikana pale patapokuwa na ndoa na familia zilizo imara na sio kinyume cha hivyo.
Ndoa kabla ya mwezi wa Ramadhani zinakuwa nyingi kwa sababu watu wanawahi zile fadhila za Ramadhani, wanawahi zile baraka za Ramadhani ni nyingi mno. Kitu ambacho ungekifanya miezi mingine, ukifanya mwezi wa Ramadhani, baraka zake ni nyingi mno.
Pamoja na ndoa, miongoni mwa wasemaji wakuu kwenye mkutano huo wamezungumzia Uislamu unaohusishwa na ugaidi kwa kupinga vikali na kusema hakuna mahusiano yoyote ya pande hizo mbili kama inavyodhaniwa na wengi. Huo ni mkutano wa saba unaolenga kuwakutanisha Waislamu na kujadili masuala mbalimbali kulingana na changamoto zilizopo. Waislamu nchini kote wataungana na wenzao duniani kwenye mfungo wa Ramadhani unaotaraji kuanza Juni 18 ama 19, ikiwa ni utekelezaji wa nguzo ya 4 kati ya 5 ya dini hiyo. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.